Watu wamefika mbali zaidi wakawaza Shaffih Dauda pengine alikuwa anafikiri kwa miaka ijayo ama uchaguzi ujao wa shirikisho la kabumbu nchini Tanzania atagombea kwenye nafasi kubwa, tofauti na huku ambako aliko hivi sasa, kwa maana nafasi ya urais hata makamu wa rais. Ili kudhoofisha njia hizo ambazo Shaffih Dauda anaishi nazo, wakaamua kumfungia hadi uchaguzi upite, miaka 5 itakuwa tayari ya kifungo chake, anakuwa huru. Ni kweli ulikuwa na ndoto ya kugombea nafasi hiyo?
Hapana.
Na hujawahi kufikiria kuwa kiongozi mkubwa kwa maana ya rais ama makamu wa rais wa shirikisho la kabumbu nchini Tanzania?
No, sijawahi kufikiria kwa sababu mimi na namna ambavyo naamini unaweza ukawa sehemu ya kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii. Na cheo au position fulani haiwezi ikawa ndo kichocheo cha wewe kutimiza yale ambayo unaamini unaweza ukayafanya bila kuwa na iko cheo, bila hiyo nafasi. Kwa mimi kama umenifuatilia, nimekuwa sehemu ya michakato ya kuona kiwanda chetu cha michezo hususan mpira wa miguu kinabadilika. Kwa wale ambao wamenifuatilia muda mrefu sana, leo hii ukiona mabadiliko ambayo leo yametokea kwenye mpira wetu, kuna changes kubwa.
Ndio.
Ni tofauti nafikiri miaka 20 iliyopita na leo ukiangalia hata namna ligi jinsi ilivyokuwa, sio? Wakati tuko nyuma, wakati wa mchakato wa kuanzishwa ligi ambayo iwe na taswira ya kuendeshwa kiweredi, nilikuwa kwenye ile michakato. Nakumbuka pitia kwenye vipindi vya michezo kama hivi, nikiwa Clouds ndio napofanya kazi pale, tulileta mjadala kwa mezani kwamba kwa nini kusiwepo na chombo huru cha kusimamia na kuendesha ligi.
Ndio.
Na by then walikuja viongozi wa Yanga kwenye mjadala, alikuwepo Mwesigwa nakumbuka, Kaburu Nyange akiwa Simba, Patrick Kaimere akiwa mdau wakati ule, Idi Godigodi wakati huo akiwa ni afisa habari wa Villa Squad. Nafikiri Maestro ni shahidi, tulikuwa naye. Kwa hiyo ilikuwa ni nia njema, na wakati ule rais alikuwa Tenga, sio? Akachukua na wakafanyia kazi, wakaenda kwenye kamati ya utendaji, ikaundwa bodi.
Kijana wako Jeffrey anasema ya kuwepo kwenye hiko kikao.
Jeff alikuwa hajazaliwa bado. Umeona? Kwa hiyo ni katika mitazamo hiyo kwamba tunataka vitu vitoke. Na nafikiri umemzungumzia pia Jeff. Somewhere hapo katikati ni mtu ambaye anataka vitu ambavyo tunaviona kwa wenzetu vitokee kwetu. Bahati nzuri nchi yetu ina rasilimali nyingi, umeelewa eh? Kwa hiyo kinachomisi ni vitu vidogo vidogo, umeelewa? Kwa hiyo mimi sijawahi kuwaza kwamba nikiwa rais wa shirikisho au nikiwa na top position kwenye chama cha mpira ndo naweza kuwa sehemu ya kuleta matokeo chanya.
Kuwa na maamuzi ya kuleta kusaidia
Na ukifuatilia kuna vitu vingi tunafanya tukiwa kama raia, hata ukiangalia kwenye ile component nne kubwa za kufanya mchezo uendelee, kuna component ya stakeholders ni very very important. Kwa hiyo mimi, wewe tunalala kwenye hiyo eneo la washikadau, wadau. Wewe ukiwa mdau pia sio lazima uwe kiongozi, unaweza ukafanya jambo ambalo likaleta likawa na impact katika nani.
liko na impact nzuri. Unaamini bodi ya ligi haipo huru katika utendaji wake
Kwa muundo uliokuwepo haiko huru, umeelewa eh?
kwa namna hiyo?
Kwa maana ya ni kwa jinsi ilivyo ni kama kamati nyingine yoyote ambayo ipo kwenye shirikisho. Kwa hiyo maamuzi mengi yapo kwenye upande wa shirikisho. Ipo ikiwa inasimamia ligi kuu, ligi daraja la kwanza, si ndio? Lakini bado naamini shirikisho bado lina nguvu. Kwa wakati tukizungumzia kuifanya bodi ya ligi kuwa huru, tunaamini kwamba ikitokea, of course kuna changamoto, sio kwamba ikiwa huru inaweza ikawa ndio solution ya matatizo yaliyokuwepo. Kuna challenge zipo, lazima tuwaze pia upande wa pili. Ikishakuwa huru, je, itakuwa kwenye nafasi ya kuleta au kutimiza yale malengo chanya ambayo wote tunataka? Sasa inakuwa ni mchakato, inakuwa ni hatua ya pili. Lakini ya kwanza tuifanyie iwe ijitegemee. Ikishajitegemea maana yake itakuwa na nafasi ya kuwa na wataalamu ambao watakuja kusaidia kuongeza kitu cha ziada.
Kipi ambacho naamini kati ya hivi viwili ama vitatu, Shaffih Dauda, Kipi ambacho kinakwamisha kwa haraka au kwa ukubwa aina yake maendeleo ya soka hapa nchini Tanzania? Je, kutokuwa na viongozi, hatuna viongozi ambao ni sahihi kwenye vyama, lakini vile vile ukosefu wa viwanja vilivyo bora, ama waamuzi ndio wanaotukwamisha? Kati ya hivi vitatu, kipi ambacho unaamini kinakwamisha hasa maendeleo ya soka?
Inawezekana hivyo vyote visiwe yani vyote visiwe Visiwe sababu kubwa.
Sio sababu kubwa.
Umeelewa? Kwa sababu issue ya maendeleo ni issue ya mtambuka. Ni jambo ambalo lina involve vitu vingi sana. Mimi naamini hatupo sehemu mbaya. Kwa sababu ukiangalia tulipotoka na tulipo sasa hivi hatupo sehemu mbaya. Na kusema ukweli mimi nampongeza sana Karia, Wallace Karia. Hata kama unakumbuka kipindi anataka kutetea nafasi yake, mimi nilimwendorse. Unajua ni mara chache sana eh?
Ndio.
Yaani kutoka na kumwendorse mtu. Sisi huku huwa yani unaweza ukawa unamnafikia mtu tu. Bana mimi nakuunga mkono, nakuunga mkono.
Yeah. Lakini ulitoka front kabisa.
Nilitoka front na nilimwambia mshikaji wangu Sijutii kwa sababu naamini alikuwa ana deserve na amefanya kazi ambayo ilitupa matokeo ya moja kwa moja.
Na wala haujutii.
Mimi naamini kwenye achievement, siamini kwenye ni muda gani umekaa sehemu, kwa sababu kuna watu ambao wanajivunia kukaa sehemu muda mwingi au muda mrefu, lakini kuna wanaoamini kama mimi, umekaa sehemu hata muda mfupi, umeachieve nini, umefanya nini? Kwa Karia kwenye ile temu yake ya kwanza miaka 4 ali achieve. Timu ilikwenda kwenye AFCON, timu za vijana zilishiriki mashindano ya Yani hizo ndio issue za mpira hizo, si ndio?
Yeah, timu za vijana, timu za wanawake, yes. Sasa taifa letu linakosa kitu gani, Shaffih Dauda, kwenye soka hasa?
No, mimi nafikiri cha kwanza kuna mambo mengi sana. Unajua maendeleo ya mpira hayako kwenye shirikisho peke yake, ni wadau pia kama nilivyosema, kuamua kuwekeza pia kwenye hilo eneo. Kwa mfano, hakuna kitu ambacho sasa hivi kinanifurahisha kama kuona baadhi ya wadau wameamua kuwekeza kwenye soka la vijana.
Ndio.
Soka la vijana ndo sehemu ya kwanza kabisa ambayo inatakiwa kuangaliwa na kila mtu, kwa maana ya mashirikisho, hata serikali yetu pendwa, pamoja na wadau. Kwa hiyo ukiona the likes of Magnets wale, kina Cambiaso na wengineo ambao wameamua kudevote muda wao na rasilimali zao kwenye kujaribu kutengeneza miundombinu ya kuboresha na kukuza vijana kuanzia katika umri ule, mimi wale ndo nawasapoti.
Yeah.
Na ndo sehemu ambayo nafikiri mwanzoni ulivyotaja vile vitu vitatu, nilikwambia inawezekana katika hivyo vitu vitatu kusiwepo na kimoja ambacho ndo main at this particular time.
Vitu vitatu visiwe na nafasi kubwa,
Cha kwanza ni kwenye miundombinu sahihi ya namna ya kuendeleza hawa vijana kuanzia chini. Alikuwepo Makoe hapa, anaweza kukubaliana na mimi. Makoe kama sio UMISETA asingeonekana, si ndio?
asingeonekana kirahisi. Yeah.
Angeishia wapi huko alipokuwa?
Geita huko anachimba madini.
Anajua mwenyewe, angekuwa anachimba madini sasa hivi, umeelewa? Lakini kwa sababu ilikuwa ile platform ya UMISETA na UMITASHUMTA ilisaidia kuwapa nafasi kina Kaseja, kina Mgosi, kina Nyanda, kina Makoe, wachezaji wengi ambao kwenye kizazi cha kina Makoe walikuwa ndo kama muhimili wa taifa.
Platform
Je, Makoe kabla ya kufika shule ya msingi na kucheza kwenye UMITASHUMTA alikuwa ametoka wapi?
ndio hilo swali ambalo
Umeelewa? Kabla ya kutoka hapo na kuja kwenye UMISETA, kwa sababu kule ni mazoezi ya shuleni, wote tumecheza kule. Je, alipata zile basic vitu katika umri wake sahihi?
vitu sahihi
Hakupata.
hakupata
Alikuwa na talent, lakini talent haitoshi peke yake. Ndio maana nasisitiza kutengeneza mifumo na nguvu yetu kuielekeza kule chini, kutengeneza kwenye soka la vijana kule. Nafikiri ndio itatusaidia kupata wachezaji ambao watakuwa at least wana knowledge. Kwa sababu kupata timu bora sio tu kuwa na kipaji cha kupiga daladala au kupiga kanzu.
kuwa na kipaji.
Lazima pia uwe na knowledge. Na hii modern game ina accommodate asilimia kubwa ya wachezaji ambao wana uwezo wa kuunderstand, wana uwezo wa kuelewa mifumo. Si ndio? Mwalimu Tigana ni kocha Tigana wana mbinu nyingi, sijui 442, sijui 442 Diamond, sijui yani Wakati ukiwa na mpira sijui uwe hapa, usende huku.
Ni kocha, yes. 423,
Sasa kama hujamueleza from the very early beginning huyo mchezaji ambaye unamueleza katika level ya juu ya kukupa matokeo, utastuka akakimbia mpira ukakufuata mpaka kule, alafu utamlalamikia bure, kumbe unakuta si kosa lake.
Haya bwana, sasa Dauda, una mpango wote wa kukata rufaa kwenye hiki ambacho kimetokea sasa? Turudi kwenye miaka 5 ya kifungo.
Yeah, mimi kama nilivyosema ilikuwa ni adhabu iliyotoka kwenye kamati ya maadili. Mimi niliona ni adhabu ambayo ilikuwa ni kubwa sana as compared na kosa ambalo liliainishwa nimelifanya, na nitafanya hivyo, nitaangalia njia sahihi ya kupita ili kwenda kutafuta namna ya ili jambo kuweza kuangaliwa kwa namna nyingine. Siwezi kukubali ili jambo liende kama lilivyokuwa limetoka. Na ndio maana hata jana wakati naongea na Maulid nilimwambia siwezi kulizungumzia kwa jana, nipe muda kidogo.
Na Maulid
Kwa hiyo nafikiri leo umepata opportunity ya kukutana na mimi na kupa kidogo mwendelezo wa jana, yani naangalia namna ya kufanya ili kwenda mbele zaidi.
Nimepata jibu sasa. Na tumeliweka wazi. Aya, kweli. Kwa kumalizia sasa, kwa namna yoyote miaka 5 ikimalizika kifungo chako, una bado una nafasi na unatamani kurudi kwenye nafasi za uongozi kwenye shirikisho ama kwenye chama kama pale Ubungo ambavyo ulivyo, ama ndio utakuwa umenyosha mikono saa?
No, kama nilivyokuambia mwanzoni, changamoto kaumbiwa binadamu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye huwa sikubali changamoto inirudishe nyuma. Hii mimi nachukulia kama challenge, ndio maana unaona niko na furaha. Nimekutana na mtu pale akaniuliza jana kwamba jana niliposti video anacheza tennis. Sio, nikamwambia hii ni opportunity nyingine. Mimi nimefungiwa kutojihusisha na masuala ya mpira wa miguu, mchezo wa soka.
Na mchezo wa soka.
Kwa mimi nikamwambia naenda kucheza tennis, rugby.